On this side tuko na Oga Obinna and on this side tuko na Majembe, na katikati yao tuko na Vurugu tu. Mazejo, Majembe amekuja na akasema ata participate on ama in, yeah, ata participate in Vurugu 2. Kwa nini? Mazejo amesema ile contract alitumiwa ilikuwanga na some clauses zenye mazejo zinataka tena kumpiga chenga. So fanya hivi, kama nikupeleka into details venye story inaenda. Don't hate the reporter, hate the report. I'm Kunta and this is Kunta TV.
Tulia, tulia, tulia.
So ukicheki kwenye screen, huyu ni Majembe manzejo. So let us hear what Majembe has to say about this issue.
Hello my people. Nataka ku make history clear. History yangu na Obinna, history yetu na Obinna yenye nasikia na story. First of all, mambo ya do haikufanya tu, story tukatae kucheza.
Yeah, so I shall confirm it is not because of money. Yeah, so if it is not because of money, what is it about?
Haikuwa mambo ya do. Second, ilikuwa ni mambo ya contract. Clauses zilikuwa kwa hiyo contract nilifanya tukakataa kusaini hiyo contract. Na because tulikataa kusaini hiyo contract ikaleta hizi story zote. Unaona? Mimi nilijaribu hadi kuongea na yeye, kumwambia ndosi tukae chini. Kama unaweza kubali tunaweza tolea clauses zingine kwa hii contract itakuwa sawa. But hakukubali.
Hiyo ni noma. Hebu kwani niko na swali, kwani Vurugu 2 na Vurugu 1, juu niko sure kama Vurugu 1 si alicheza against Mbavu, kumaanisha kulikuwa na contract. Kwani hiyo contract walipewa kwa Vurugu 1 na yenye amepewa kwa Vurugu 2, kwani Vurugu 2 iko na nini? Eh? Hii Vurugu 2 iko na nini? Tajua ina few.
Alini block instead of doing that. Na hadi kuna vile alikuwa anasoma kwa hiyo contract zenye hakumaliza kusoma. Alisoma na zingine alikata. Unaona? So, and for that reason nawatolea video sahi. Naweka kwa YouTube channel yangu sahi. Na naweka hapo, naweka hapo muone. Sasa muangalie muone nimeweka kila kitu clear, nimeweka wazi. Juu haina haja nifiche. Nimeweka kila kitu wazi kwa YouTube yangu hapo, muingie muangalie. Sasa muone shida iko wapi. Kukataa kusign contract yenye ilikuwa na kubali kwa vitu mingi, yenye ilikuwa inataka kuniumiza. Hiyo ndo ni makosa. Kweli. Mimi sina issue na pesa. I was ready to play for that money. I never feared Somali boxer. I had already started to train to prepare for the match. But when niliona contract, hiyo hapo ndo story iligeuka, my people. Na angekuwa mtu mzuri, tungekaa chini tuongee. Na hakutaka hiyo. Mimi nimewambia muangalie hiyo YouTube, naeka kwa YouTube sahi sahi, muangalie.
So right about now tumesikia manzejo Majembe alikata kusign because of some clauses zenye zilikuwa kwa hiyo contract alitumiwa kwa Vurugu 2. So kuna huyu creator fulani anaitwa Malcolm Machaji na Manyonyo, so ali break down kama alitumiwa hiyo contract na Majembe one on one ama ni, yeah, sijui nasema nini, acha tusikize.
Nyonyos, nimepata hiyo contract yenye Majembe alikuwa anafaa ya sign. Unaona, na amekataa kusign. So wacha nipitie some clauses ndio nyinyi wenyewe muone was Majembe right kukataa ku fight ama was he wrong? So wacha tu summarize some clauses hapa. Now kuna hizi clause mbili zenye zinapatia Obinna TV Studios extreme broad permanent control over Majembe's image
Yeah, hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Hujui.
and likeness. So kuna clause 6 ya media na IP rights. So Majembe angesainiwa contract, Obinna TV Studios inge own everything, inge own brand yake, inge own event format, inge own all footage, all content, na none of it inge transfer to Majembe. Pia Majembe angesign
But anasema wange own, is it for a certain period ama ni forever? Huh? Is it for a certain period ama hiyo contract ilikuwa inasomaje? Is it? Hebu.
Ange grant the promoter, sasa sijui promoter ni nani, I think promoter ni Obinna TV Studio. Ange grant the promoter a worldwide royalty free irrevocable perpetual license to use his image, I mean to use his name, likeness, image, voice, performance and life story. Unaona?
Pia angesign hiyo contract ingekuwa ina cover broadcast, promos, social media ya Majembe, behind the scenes, training footage, recap videos na sponsor activities. Sponsor activities. So hapa Majembe wanasema pia hao wako na sponsors wao wenye wange clash na these other sponsors. Unaona? Aya, kuna hii clause 23 na hii ni post fight film na media. So hii ina build on clause 6, itakuwa ina grant additional license. Unaona? Specifically to make and sell films about Majembe. Itakuwa inasema
Oh, cheki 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 cheki. Manze jo, venye nimesikia hii kitu, mi naona kama alikuwa afanywe hiyo kitu yote, mi naona wase wangemuongezea do. Wangemuongezea do. Because hiyo ni too much. You're asking for too much. You're asking for too much. Majembe pia ni brand, tusidanganyane. Hata kama wengi watakuja waseme bila Obinna hakuna Majembe, bila Obinna nini hakuna Majembe nini nini zi. Let's not act like wote hawaku benefit kwa ile fight walikuwa na promote. Yeah. Obinna alibenefit, Mbavu na Majembe pia alibenefit. So tusikuje na hiyo sijui ni victim card.
itakuwa inaweza kumake documentaries, mini movies and full feature film about Majembe. Na hiyo contract inasema I think Obinna TV Studios inaweza distribute hiyo footage yote anywhere kwa streams, pay per view, cinema, TV, YouTube, social media. Unacheki? Now the other thing inasema they can use his image, so image ya Majembe in marketing for those films and archives, unaona? Ama wanaweza use the footage for historical, editorial or commercial purposes.
Kama anafaa kutumia manzejo anafaa waeke do. Isikuwe ati ni ile prize money yenye utashinda kwa vurugu tu zi. Lazima tena kuwe tena na mapesa zingine unaongezewa ndo watu watumie image. Unacheki kama creator, hata mi sura yangu vile unanicheki hivi mimi Kunta, this is my property. Si mchezo, unadhani nacheka? Mi sicheki. Unaweza dhani mi nacheka na mi sicheki.
Now bado clause 23 inasema no additional compensation. Hii film zote zikitolewa, hizi mavitu zote, Majembe hata kuwa anapata any ama pesa yoyote. Unaona? So inamaanisha ile tu ile prize money itakuwa inaishia hapo. Unacheki? Now bottom line, umeona kitu irrevocable na perpetual inamaanisha nini? Majembe can never take his rights back forever.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma, eh? Hiyo ni noma. Eh? You never get your right. Yaani ni kama manze jo, sasa mimi nikitaka sasa kupost video, sema mimi ningekuwa Majembe, nataka kupost video ama content yote. Naenda sasa kwa Obinna namwambia, "Obinna, please, can I post myself?" Ni funny lakini si funny. Mwa ni Rayvanny.
Royalty free inamaanisha akisign he earns nothing beyond ile prize money. Ingine inasema he has no ownership ama or creative control over his story, voice ama image yenye atakuwa anatumia. Unaona? So ingine inasema nini? Revenue share ama royalties za features hizo film zote zitakuwa zinaendea sijui ni promoter ama Obinna TV. Unaona? Approval rights over his own likeness. Lazima huyu jamaa atakuwa anaenda atakuwa maybe atakuwa anatafuta kuku approve kutumia image yake. Mimi si lawyer, lakini hii contract naona ni one sided. Hii ni maoni yangu kulingana na kenye Majembe wamenitumia nisome. So sijui kama wamenitumia document fake. Unaona? So kama ni hii na umse amekataa kusign, mi kwangu ina make sense. Sijui kwako kama ina make sense ama ina make sense. Mimi napenda kusema ukweli yenye iko hapa on the paper. Hebu wewe niambie.
Yeah, acha nikuambie manze jo, vipi nimecheki hiyo contract, yeah. It is a bit one-sided. Kama hivyo ndo contract iko na kama hiyo ndo ametumiwa, I think it is a bit one-sided. Sijui kama unanitanapa. So let us confirm kama ni document yenyewe ndo alitumiwa. So ndo manager wake. So ndo manager wake manze jo. Nilicheki, acha tuone kama ni correct info. Let's see.
Oh yes, they call me Tony Mwirigi, aka the Celebrities Host. Niko naye Masten Wambugu, Majembe Chimba Chimba, and the manager. For the past few days, kumekuwa push and pull between him and Oga Obinna regarding Vurugu 2 contract. And I want us we break it down exactly the clauses ambazo anasema they were contradicting. Manager, wewe ndo manager wa Majembe.
So huyu ndo manager, huyu ndo manager. Acha tusikie kama tu anasema ina make sense ama ni yeah.
Inasemekana wewe ndo umemumiss advice. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio kweli.
Umemumiss advice.
Si ndio hii nataka kuonyesha kama ni hivyo ndo wanasema, hivyo ndo wanasema.
Miss advice. Okay.
Tunasema hivi.
Sasa nataka nisikie from wewe. Ni which clauses za Vurugu 2 ambazo Obinna team ilituma ambazo haziku sit right na nyinyi?
Kamechanganyikiwa.
That was one. Unaona clause 6 yenye wewe umesoma na uisome hadi chini.
Naomba niisome tafadhali. Hadi chini mpaka wapi?
Alisoma hapa kwa podcast yake promoter ownership, but hakusoma grant of rights by fighter.
So in this contract that was shared by Obinna team, as you can zoom in this video, kuna place inasema
So ndo hii contract. Unaona mambo na media contract nini nini iko very small. Lakini zinafikirianga hufai kuonyesha contract. It is not allowed. Hufai kuonyesha contract ama ni juu bado haijasainiwa. Hebu mniambie kama niko wrong.
the fighter hereby grant to the promoter a worldwide royalty free, irrevocable, perpetual license to use the fighter's name, likeness, image, voice, performance, and biographical information for the purpose of 1, live and recorded broadcast of the bout, hiyo ni kupigana, and the event via all media platforms including IPTV, pay per view, streaming, and YouTube. Pre-event and post-event promotional content, press release, social media and marketing material, behind the scenes BTS and training camp content produced by the promoter, post-event recap videos and the highlight reels, the title sponsors and any approved sponsor commercial activities in connection with the event.
Lakini si ni kuhusu hiyo event ama mimi ndo nimeona vibaya. I don't think ni forever ama sinaona ni for only that yenye iko associated with only that event yenye ni Vurugu tu. Ama mi naona vibaya. Mi sioni kama hiyo contract hiyo clause ni mbaya.
So the last part of that clause says,
Oh, acha tusikie last part.
the fighter hereby grants to the promoter a worldwide royalty-free, irrevocable, perpetual license to use the fighter's name, likeness, image, voice, performance, and biographical information for the purposes of the title sponsors and any approved sponsors' commercial activities in connection with the event.
Oh. So hadi masponsor wenye wako connected to that event wanaweza pia tumia. Ndo nimeelewa. Hapo anafaa ongezewe do. Anafaa ongezewe do. Hata kama ulikuja ukasponsor event, we bado unapigwa advertising yako. Lakini kama unataka kutumia jina ya Majembe uweke sijui wapi, uende uweke sijui kwa product yako nini, unafaa uongeze do, uongeze pake. Haifai kuwa under that prize money yenye utashinda kwa Vurugu tu. Unafaa uongeze pake.
So let's
Break it down for me.
acha tu interpret hiyo. So hizi rights zote zake ana grant kwa Obinna. Unaona, after granting kwa Obinna zina pass down to the title sponsors ama any other sponsor as approved by Obinna to use them for commercial activities in connection with the event. In connection with the event inamaanisha nini? As long as wanaweza tumia ku advertise, kufanya nini, as long as whatever they're posting iko connected to it's, yeah, I can take his image kama venye alikuwa amevaa Sportybet, niweke kwa billboard, but niseme aje, Sportybet powered by Vurugu 2.
Is connected to Vurugu 2.
That is as long as it iko connected, as long as what they're doing yeah, is connected to Vurugu 2.
Is connected to Vurugu 2. That's
Yeah, na make sense, ana make sense. Yeah, this manager makes sense. Yeah, ana make sense, ana make sense. Yeah. Sidhani ana mislead. Hata kama wengine watakuja mseme sijui kwani wewe ni nani, una brand nini, sijui nini. I think he's making some sense according to me.
According to your understanding.
That is the understanding.
Thank you. Kuna any other clause ambayo kuna shida?
This was the first clause.
Kuna ziko ngapi?
The second clauses zilikuwa more, but let's say the first.
The one they were contradicting to you and your team.
Ehe.
23, 23.
Ya 23 ilikuwa hapa.
Inasemaje?
Ya 23 ilikuwa inaongelelea the same, ilikuwa ina extend the rights granted under clause 6.
Oh, so basically tu ni yeah, ushaelewa kitu anajaribu kusema, okay? So after all that thing, so acha sasa tusikie Obinna anasemaje.
Good
Yes, let us listen to what Obinna has to say. Lakini video ni refu, sidhani nitacheza yote. Tatu kuguzia guzia.
morning, good morning, Majembe. Good morning. How are you doing? So this video is specifically for Majembe and the team. Yeah. For the rest of you, have a beautiful day and tune into Obinna Show Live. It's
Ama this video is for also us. Kama ingekuwa ya Majembe angetumiwa kwa DM. So umetupostia pia si tusikie. So this is my, yeah.
Monday. Let's go win, man. Let's go win. It's another day to be great. Now, for Majembe, okay, what's up, everybody? Ogadi Top is in the building. Now, for Majembe, listen up. This is what I want to say, okay? Wow.
Oh my days.
Then they judge people based on the limited facts that they have, our opinions, our theories that have been peddled their way, okay? After about 2-3 days, by Wednesday, they'll be talking about a different thing. This is Kenya, everything happens every day, there's a new thing. By Saturday, we'll have, and we'll create memories and people will have a good time, and some people will make money.
So tufike kwa point tujue nini anasema.
And the week after that one, people will be talking about, and maybe 2, 3, maybe 6 months from now, you look for me and go like, Maze Obinna, Iza Maze unajua,
So basically anasema manze jo, after vurugu then inafanyika sato ati itafanyika, alafu tena watu watapata madoo, then after some time Majembe atakuja amtafute amwambie manze jo ilikuwanga hivi bosi, bosi manze jo ilikuwanga hivi manze jo.
nilikuwa misinformed and everything. However, this is what I want to talk to you about. I have seen the theories that are around, and I've also seen the video that Malcolm did, and you guys sent Malcolm the wrong contract, ama the wrong terms. I don't know, maybe you rewrote it or whatever.
So anasema manze jo hiyo contract yenye Malcolm alitumiwa, Ilikuwa imekuwa interfered with, ilikuwa imeongezwa mavitu fulani fulani, lakini yenye tumesoma ya pili sijui kama pia walikuwa wameinterfere, but yeah.
Remember, alteration of facts turns into malice, and malice can turn into defamatory remarks.
Anasema sasa ni defamatory. Sasa kumsua ama kunaendaje mzee?
I'll repeat it. Alteration of facts can turn into malice, and malice later morphs into defamation. What is defamation? Defamation is saying something that is not true about someone's character, name, image, likeness, or brand. Okay? You have the contract. Your manager has the contract. I would really appreciate, for your sake, ukienda interview zote unaenda, enda zote. Tafadhali enda na hiyo contract vile iko, bro. Isome vile iko. Do not alter even a full stop or a comma, because that turns into defamation.
So hivyo ndo anasema manze jo. So venye mimi naelewa, yeye anajaribu kusema hiyo contract inaenda around wakionyeshana wameifanya mavitu vitu wakaongeza ma clause zingine zingine. So I don't know who to believe, but mimi I'm just a reactor. Don't sue me. Please don't sue me. I don't have money to get a lawyer. Don't sue me.
Isome vile iko. That is what I'm really begging you for your own sake.
Because defamation is not taken lightly, and I don't take defamation lightly. I'll not build a brand for over 15, 16 years. Then you come and just defame it, and then you just spoil it so that you can be seen in a certain way. No, that's not going to happen. That is my bread and butter. Okay? So, find out whatever you need to do, do whatever you need to do, but
Yo, so yeah, basically najaribu kumwambia manze jo atamfanya atamsue akiendelea tena kufanya fanya kuonyeshana the wrong contract. So in short anajaribu kusema wako na the wrong contract, wanashinda wakionyeshana. So let us now go to the reactions. So kuna huyu madam fulani manze jo alikuja na akaongea mambo fulani fulani, acha tumsikie.
Yaani Oga Obinna ukuwa na mafeelings mingi. Oga Obinna is a very sensitive guy, very sensitive. If ya Majembe ukweli is not worth that 20% agency fee. Na cha kusema ati kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa na data tena kutusi na data yenyewe umebuy. Kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa anaishi kwa hiyo nyumba. Kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa na manguo. That's so disrespectful. Majembe alikuwa ameshajitengenezea jina. Acha kumshushia sahi juu jina yake ni even bigger, but he already had a big name before you facilitated that fight.
Majembe, Majembe. Did Majembe have a big name? Yeah, haikuwa, acha tusidanganyane. In terms of brand, Oga Obinna manze jo ndo alikuwa, yeah, ako na bigger brand. Majembe yes, alikuwa popular on TikTok because alikuwa anapiga hizo majembe, weka sijui nini vitu kama hizo. Yeah, alikuwa na jina but unajua brand na TikTok fame two very, two very, two very different things. So alikuwa na jina but yeah.
Kasarani alikuwa ameshajitengenezea jina. It's not because of you we know Majembe. We had already known him na jina yake ilikuwa kubwa and he was already a brand before. So acha kumshushia sasa ukisema sijui nini nini na nini. Here I support Majembe, and if you look at tendencies of Obinna, hadi game ya Arsenal venye wazee walichapwa na PSG, jamaa anaanza kusema ati hivyo ndio marafiki zako wanakuchekelea.
Okay. We have already gotten the point. Jaribu kusema yes, Obinna ni jamaa fulani wa it's not my way, it is the highway. Hivyo ndo anajaribu kusema huyu madam. Yeah. So sijui kuna hii comment fulani nimeona hapa ati hiyo ndo contract Dapperman amesign. Mimi sijui Dapperman amesign contract gani, but ye kitu tu amesign ni yeye anajua kitu amesign. Sasa tusikie huyu mzae ako na different opinion kuhusu hii issue.
I saw that Majembe is not participating in Vurugu 2 boxing competition because of a few reasons. First of all, I know this is not Majembe's decision. This decision is from his committee, which is full of very intelligent people who are not business minded.
So anasema manager wake yes ako intelligent but ana akili ya pake, ana akili ya pesa yani. So mzae ye view yake ni anaona umeacha pesa manze juu imeendaenda tena hivyo. Ai, ni noma.
Why am I saying so? Because these people are focusing on what Obinna is getting as opposed to what Majembe is getting. Obinna, who is the organizer, has worked for years to gather the millions of followers.
Yeah, hiyo ni true. That's true. That's true. Yeah, jamaa kona platform na brand. Let's not tusidanganyane, jamaa ameekelea kazi.
And companies pay him to advertise for them. Now, Obinna wants to post this guy to advertise him for free, but they refuse because of what they imagine Obinna will get in the process. Do you know there are people who have quality products and services, but are broke because people don't know about them?
Na mzae, listen you mzae, listen, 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 listen you mzae. Unajua kwa hii maisha usiaite tena act desperate. Lakini kuna watu wako na privilege of acting desperate because hautegemei mtu, but kama hiyo contract venye huyo manager alionyesha ni the same same contract manzejo. Hii unaweza ekana na unacheki venye wasanii wanafanyangwa, wanakujanga wanapewa ma contract wa sign nini nini, kumbe manzejo wewe ushajiuza, umekuja ukapewa pesa fulani upfront, ushauza right zako, image yako, ndio unapata tena down the line manzejo Label, record label ina own everything you have. Juu alishakupea pesa up front. So wewe uliangalia at the moment, au kuangalia long term, au unajua maybe utakuja kuwe msanii mbigi, eh? Na ukiwa msanii mbigi, wewe already ushauza rights zako kwa record label. So it is not always about the money. Sometimes pia, kwani nani anajua, eh? Who knows? Maybe Majembe manze jo anaweza pata promoter mwingine na ajaze study. Ama pia hata unaweza pata wanaweza organize hata match na wa stream TikTok live na watu watume magift na apate pake. Usiai tena tegemea binadamu, kwani personally me, yeah.
There are jobs you do not because of the money you are getting, but because of what the job can give you that will finally give you money. In this case, publicity, brand, and so on. Another thing, out of the 500,000 that Obinna is paying Majembe, this committee only focused on the 100,000 that Obinna is getting as a commission, and so they left the 400,000. So to them, zero is better than 400,000.
Na Majembe video ikianza Majembe alisema na I don't care, hii issue si kuhusu pesa. This issue is not about the money. The issue is about some clauses zenye ziko kwa hiyo contract. Hivyo ndo Majembe alidai.
They would rather have zero with a well-massaged ego than 400,000, which can change a life. Be very careful when you are too analytical. Well, there are places where that is very important, medicine, engineering, and so on. But in most cases, too much analysis has paralyzed many ideas. And that is why it is very easy to find someone who is very intelligent but has nothing. Why? Because they analyze ideas
But in the long run it will save you. It will save you. Eh? It will save you. Hata kama wanasemaga dumb people are the people who are making it, ati because wanaingia kwa kitu kawa fikiri. Na sometimes analysis kidogo pia inafaa ina apply kwa vitu kama hizi, because kama ni contract na unajua sijui kuna jina fulani walikuwa wanatumia sijui in perpetuity, sijui perpetuity, manzejo hiyo term nasikia ati ni forever. So hakuna manzejo ukuje ujengwe 400 na rights zako ulose. Doesn't make sense.
too much to the point that they always see why the idea can't work. I would advise Majembe to learn from Safaricom, which is the richest company in Kenya. As rich as they are, they not only serve the rich, they are rich because they serve everyone. Even if you have 5 shillings, Safaricom has airtime for you. How about 400,000? Apologize, my brother, and participate in Vurugu 2.
Na. Majembe, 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 Majembe. So Majembe manzejo, ka utacheki hivi da, wewe kitu utafanya hivi. Enda tu muongee hiyo contract manzejo, hiyo contract lazima tena ifanywe fanywe mavitu. Lakini nasikia Majembe ashatolewa kwa hiyo vurugu tu, wakamreplace na Mbavu. So Mbavu sijui kama amesha sign the rights zake ni nini venye wanasema, hivyo ndo contract inasema, not me. So sijui kama asha sign manzejo. Na kama amesign, that's none of my business. Lakini Majembe manzejo, usichoke pia, itajipa, kwani itajipa hata kama si sahi itajipa, kwani iko nini? Fanya kitu utafanya ni hivi, unitafute ama tafuta Obidandela. Obidandela najuanga anapenda hizi mavitu. Muorganize hiyo match TikTok, utumie magift, ukue donga donga. Anyway, kama umeenjoy hii video ama hujaenjoy, none of my business. Yeah.